Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara ameweza kutoa maoni yake binafsi kuhusiana na mtazamo wa Wizara ya Habari, Utamaduni pamoja na Michezo kuhusu idadi ya mashabiki ambao wataruhusiwa kuingia katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo iliruhusiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuanza rasmi tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu 2020. Ukitizama katika vikao mbalimbali ambavyo vimekuwa vikikaliwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na wadau mbalimbali ambao wanahusika wakiwemo TFF, shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, bodi ya ligi yani TPLB, lakini pia baadhi pia wadau wa michezo ambao walikuwa wakishiriki kwenye vikao hivi walikuja na mtazamo kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iruhusiwe kucheza katika kituo kimoja, yani jiji la Dar es Salaam, ambapo itatumika uwanja wa Uhuru pamoja uwanja wa Taifa, lakini pia uwanja wa Chamazi, uwanja ambao ni wa Azam FC. Lakini pia kwenye maadhimio hayo ambayo aliweza kufikia, Waziri Mwakyembe aliweza kutangaza kwamba idadi ya mashabiki ambao wataweza kuruhusiwa kuingia katika mchezo mmoja ama mchezo utakaohusisha timu mbili zinazocheza mchezo mmoja wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, basi watakuwa ni mashabiki 10 pekee ambao ni wale wahamasishaji. Kama jinsi ambavyo inafahamika, kuna wale mashabiki wamekuwa ni maarufu, wamejizolea umaarufu kwa kupiga ngoma na kuleta hamasa katika viwanja ambavyo mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama mechi nyingine zinakuwa zinachezwa. Kwa hiyo idadi ya mashabiki 10 tu wale wapiga ngoma ndio ambao waliruhusiwa, ama Waziri Mwakyembe aliweza kutangaza kwamba wataruhusiwa kuweza kuingia katika mechi husika ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo inatarajiwa kuanza mapema mwezi wa 6. Sasa maoni yamekuwa mengi sana, baadhi ya mashabiki wakitoa maoni yao kuhusiana na hili, lakini pia leo afisa habari wa klabu ya soka ya Simba naye amefunguka maoni yake juu ya sakata hili la kuruhusiwa idadi hiyo ndogo kabisa ya mashabiki 10 kwa ajili ya kuingia kuhamasisha mechi katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo itafanyika mapema mwanzoni mwa mwezi Juni. Asa Manara yeye ametoa mawazo yake kama Haji Sunday Manara, lakini hajatoa mawazo yake kama msemaji wa klabu ya soka ya Simba. Ile kofia ameivua kwa namna moja ama nyingine, kwani hapa kwenye mawazo yake ambayo ameweza kuyatoa hajaisemea klabu ya soka ya Simba, ili hali amesema yeye kama mdau wa soka hapa nchini Tanzania, kwa sababu yeye amekuwa kwenye tasnia hii ya michezo siku nyingi na anaruhusiwa kutoa maoni kama mdau, lakini akavua kofia ile ya usemaji ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa tuwatizame maoni ambayo ameyatoa Haji Sunday Manara kuhusiana na idadi ya mashabiki kuingia uwanjani. Kwanza ameweka caption katika ukurasa wa Instagram akasema, inawezekana mawazo yangu yakawa ya hovyo, lakini haki niliyotumia kama mdau ya kushauri kuhusu mjadala wa idadi ya mashabiki viwanjani hususan kipindi hiki, siamini kuwa nayo ni kuwa maoni yangu hayo ni ya hovyo. Kwangu mimi, aidha turuhusu theluthi moja ya mashabiki kutegemea na ukubwa wa uwanja au kutoa ruhusu kabisa. Kuruhusu mashabiki 10 tu kwangu naona ni kama dhihaka. Akaweza kuwatag Wizara ya Habari Tanzania katika postage yake hiyo. Haya ndo maoni ya Manara na mimi nimeyasoma kama jinsi ambavyo waliweza kuandika, na pengine tuyaangalie kwa undani kitu gani ambacho Manara ameweza kukimaanisha. Ukitizama uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam unaruhusu idadi ya watu 60,000, lakini uwanja wa Taifa unaruhusu idadi ya watu 60,000 ambao wanaweza kuketi katika viti na wakaweza kutoshelezea. Uwanja wa Chamazi unaweza kuruhusu mashabiki 5,000 pekee, wakati uwanja wa Uhuru na wenyewe hauzidi mashabiki 30,000. Kwa hiyo alichokimaanisha Manara, pengine theluthi moja ya watu 60,000 wanaweza kuruhusiwa na wakaweza kuingia kwa ajili ya kutizama michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa ukitizama theluthi moja, yani moja ya tatu ya watu 60,000 ni takribani mashabiki 20,000 ambao wataruhusiwa kuingia kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ukitizama Kwenye mechi za kawaida ambazo pengine Simba Sports Club ama Dar es Salaam Young Africans huwa wanashuka kucheza katika uwanja wa Taifa, sidhani kama huwa wanafikisha hata idadi ya mashabiki 20,000 ambao ndo 1/3 ya 60,000, 1/3 ya uwanja mzima, idadi ya uwanja mzima ambao uwanja wa Taifa una uwezo wa kubeba mashabiki idadi hiyo. Kwa hiyo alichokisema Manara, pengine ikiruhusiwa theluthi moja, 1/3, yani mashabiki 20,000 kwa idadi yake kamili, ni kwamba mashabiki wale watakuwa na nafasi ya kukaa siti moja na zikarukwa siti tatu, kisha akaweza kukaa mtu mwingine. Hiyo inatosha ile social distancing ambayo imeelekezwa na Wizara ya Afya pamoja kuelekea kujikinga na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo hiyo ni zaidi ya mita moja kwenye siti zile ambazo za uwanja wa Taifa, akikaa mtu mmoja zikarukwa siti tatu, basi inawezekana kabisa kukawa na ile social distancing ya zaidi ya mita moja kwa ajili ya kuepuka maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini ukitizama pia jinsi ambavyo wanaruhusiwa ama utaratibu wa kuingia uwanjani unaweza ukabadilika kidogo kutokana na hili swala la social distancing, na watu ambao wanahusika, wale watu wa usalama na watu wa ticket wanaweza wakatumia njia tofauti, ikiwemo kufungua mageti mengi zaidi kwa ajili ya kuepuka msongamano katika kipindi kile cha kuweza kuingia uwanjani, lakini pia katika kipindi cha kuweza kutoka. Mimi naona inawezekana kama hichi ambacho amekisema Haji Manara, kwani theluthi ya uwanja wa Taifa watu 20,000 inawezekana kabisa kukaa kwenye nafasi kama serikali ina nia ya kuruhusu mashabiki waweze kuingia uwanjani. Kama serikali haina nia ya kuruhusu mashabiki, basi ni vema hiyo hata hiyo idadi ya mashabiki 10 wakaweza kuondolewa tu, ikabakia mashabiki ambao hawataingia uwanjani kabisa, kwa sababu ukiingia mashabiki 10 kwenye uwanja wa Taifa ni kama dhihaka alivyosema Haji Manara. Ukitizama idadi ya mashabiki 10 pale watakuwa wakipiga ngoma na wakizungumza ni kama wanajiona wehu, kwa sababu ule mwangwi wa uwanja wa Taifa ukipiga ngoma huku inalia upande wa pili, inaweza ikawa inaleta wao wenyewe kujisikia vibaya kutokana na idadi yao kuweza kuwa ndogo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hii ni strategy na ni mawazo tu ambayo tumeona tu ya discuss kutokana na postage ya Haji Sunday Manara, kwa sababu ni mambo ambayo pengine serikali inaweza kufikiria jinsi gani ya kuweza kuruhusu idadi hiyo ndogo kabisa ya mashabiki au mashabiki hata 5,000 kwa ukubwa wake, kwa sababu mechi ndogo ndogo hizi ambazo pengine zinashirikisha Yanga na Coastal Union haijawahi kufikisha mashabiki labda 20,000, ama Simba tuseme na Tanzania Prisons haijawahi kufikisha idadi ya mashabiki 40,000 tuseme labda watu watasongamana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa mechi hizi ambazo zimeweza kusalia, ukiangalia mechi kubwa ambayo imeweza kusalia ambayo inaweza kuchukua attention ya mashabiki wengi ni mechi labda ya Yanga pamoja na Azam FC ambao wana mechi moja ambayo itapigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mechi nyingine ni hizi mechi za kawaida ambazo huwa zinachukua attention kwa sababu zinafuatiliwa, lakini hazijazi idadi kubwa sana ya mashabiki katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine wakiruhusu idadi hiyo ya mashabiki ambao pengine wasizidi 5,000 ama 10,000 na wakapata nafasi ya kukaa kutokana na jinsi ambavyo mpangilio wa uwanja wa Taifa ulivyo ama mpangilio wa Azam Complex ulivyo ama uwanja wa Uhuru ulivyo, basi nadhani inaweza kuwa na tija, lakini at the same time kuweza kufuata zile taratibu ambazo zimeweza kutolewa na Wizara ya Afya, Wazee, Jinsia na pamoja na Watoto ili kuhakikisha mambo yote haya ya kujikinga na virusi vya ugonjwa wa corona yanaendelea. Lakini kuruhusu idadi ya mashabiki 10 pekee katika uwanja huu wa Taifa, kiukweli inaweza ikaleta changamoto na kuonekana kama wameweza kufanya dhihaka. Otherwise tuchukue kitu ambacho kinafanyika kwenye ligi nyingine kama pale nchini Ujerumani, wao wameamua kutoruhusu kabisa mashabiki na wachezaji wanacheza katika viwanja ambavyo ni vitupu, havina mashabiki. Hiyo inaeleweka na ni kitu ambacho wanachukua tahadhari dhidi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo pengine tuchukue hiyo strategy ya Ujerumani, tusiruhusu kabisa mashabiki waingie uwanjani, ama tuweze kuchukua strategy ya kivingine kuruhusu idadi ndogo ambayo itaweza kuleta hamasa kwa namna moja ama nyingine katika michuano hii ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na ukizingatia pengine ndani ya mwezi mmoja tu ama wiki kadhaa, wiki tatu na nusu, ligi inaweza ikawa imemalizika, kwa sababu bado mechi 10 tu kwa klabu ambazo zimecheza mechi nyingi sana. Wengi wamebakisha mechi 9, ambao pengine Tanzania Prisons ndiye ameweza kucheza michezo 30, michezo 29 akibakisha michezo 9, lakini Yanga ndiye ambaye amecheza michezo pungufu kuliko wote, amecheza michezo 27 pekee. Kwa hiyo amebakisha idadi ya michezo 11. Kwa hiyo ligi ikiweza kupangwa vizuri ndani ya wiki 3 mwezi, kutokana na huu mfumo ambao umeweza kuondolewa wa kusafiri safiri mikoani, basi inaweza ikamalizika mapema na kuweza kumaliza msimu huu na hatimaye kuweza kuangalia mengine ambayo tajiri kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo so far hayo ndio yalikuwa mawazo ya Haji Sunday Manara kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe juu ya idadi ya mashabiki ambao wanaruhusiwa kuweza kuingia katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, akiweka wazi kwamba yeye hasupport. Hem, nipe wewe comments, unazungumziaje suala la mashabiki hawa ambao pengine wana hamu ya kushuhudia ligi ikirejea waweze kuhudhuria katika michezo? Unahisi ni sahihi kuruhusiwa kwa mashabiki 10 kuingia katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru, Shamba la Bibi, lakini pia Azam Complex? Unahisi ni sahihi idadi hiyo, ama tufuate ushauri wa Manara, ni either waruhusiwe mashabiki wengi kidogo, ama tuachane kabisa na mashabiki tuweze kucheza ligi ambayo haina mashabiki ndani yake? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.